Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa tupande kiroho. Madhumuni ya kufundishwa neno la Mungu ni kwamba tuweze kukomaa katika imani, ili ya kwamba tuweze kukumbatia yale mambo ambayo tunayahitaji katika maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa madhabahu ina nguvu kukupa kile unachokihitaji, lakini moyo wako ukawa hauna uwezo wa kudhibiti kile ambacho unakihitaji. Hapo ndipo madhabahu ikiwa kuna nguvu itaomba lile jambo litaachiliwa kwa maisha yako, lakini likija linaweza likakuacha ukaachana na kanisa, ama ile kiu ya kwenda ibada ulionayo leo ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ikaisha. Kama ulikuwa na kiu ya kwamba kengele zinalia kwa moyo wako siku ya ibada, zikazima kwa sababu ya muujiza ambao umeupata. Hapo napo nafikia mahali Mungu kabla akupe anakusoma hivi, alafu anaacha kwanza. Unafikiria Mungu hasikii, kumbe anasikia kabisa. Alimsikia Danieli wakati alipoanza maombi ile, amekula amesema, Bwana ninajiachilia kwako kwa siku hizi 21. Sitakula chakula kitamu wala divai haitaingia kinywani mwangu nikikujilia wewe Mungu. Maandiko yanasema hapo hapo Bwana alisikia sauti yake na maombi yake yakajibiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wetu huwa anasikia, lakini sasa kule ya kwamba utaweza kumaintain ama kuendeleza, kupersist, kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Nami naongea jioni ya leo kuhusu kuendeleza. Kizungu sijui niseme ni kupersist kweli? Kupersist. Kiswahili kuendeleza ama kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo rahisi hili, lakini limeshinda watu wengi. Wakristo, watumishi wa Mungu, wengine hata ni si watumishi wa Mungu, wengine ni wa dunia, wameshindwa kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anatamani apate kazi ya uongozi katika serikalini, apate kazi ya uongozi serikalini, yani kuwa mkubwa fulani kama vile DO ama vile mbunge ama governor ama MCA. Unaona hawa watu wakati wakianza kutafuta zile kura huwa ni wanyenyekevu vizuri sana, alafu wanajifanya wamebeba mizigo kwa ajili ya watu, wanapanga points ya kwamba hospitali hakuna madawa hapa, huyu kiongozi huyu hafai. Wanaponda kiongozi mwenzao, na yeye mwenyewe akijimiminia sifa kimpango, lakini anaponda mwenzake. Anasema mtu kama huyu, mimi mkinipatia uongozi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya. Anatoa ahadi karibu zote, wanajipatia zile sifa. Anakuwa na unyenyekevu mahali hata hana haja kualikwa, yuafika. Bwana Yesu asifiwe. Akisikia kuna nyumba imeingia maji, ashafika hapo, hawaitwi, lakini ngoja wakipata. Kumaintain ile spirit ambayo ameongea nayo wakati akiwa na kiu ya uongozi inamshinda. Sasa ndo huyo mara ambaye ameenda meeting, mara ambaye ameenda kukutana sijui na nani, hawapatikani kwa maofisi yao. Nafundisha pasipondi kiongozi, nafundisha kitu kupersist, kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mfano huo kwa sababu uko wazi ili uelewe kile ambacho naenda kukifundisha. Sikuponda wa viongozi wa serikali, sikuitwa kwao, niliitwa kwa ajili ya Mungu. Sasa natoa mifano hiyo kufunza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfano huu nimekupatia na uleta wazi ya jinsi ambavyo mtu anahitaji na baada ya kupokea hitaji, kuendeleza. Kuendeleza ni kama vile ujenge hapa, uweke mti wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Umeweka hiyo miti ushamaliza. Katika hali ya kuikata vimeweka, inaonyesha symbol ya kwamba kuna kitu nataka ukijenga hapa, alafu uachane nayo. Sasa ukiachana nayo hakuna kuendeleza, lakini mtu akipita hapo anaona kwamba huyu mtu tena alikuwa anajenga, lakini wanaona kwamba hauendelezi. Unaonekana ulikuwa unajenga kitu fulani, lakini baadaye ukakiacha vile kilivyo, hauiendelezi. Bwana Yesu asifiwe.
La kufundisha hivyo nimeanza kuendeleza. Sasa nakuleta kiroho kuendeleza. Tuko katika niliwatangazia kwamba tunataka tumwombe Mungu aachilie uvuvio kwa kanisa. Aachilie uvuvio kwa kanisa, mjazo wa Roho Mtakatifu, kujawa na nguvu za maombi. Lakini nataka niwaambie hivi, Mungu ni wa maajabu. Nimekuwa nikimuomba Mungu hii wiki. Nilipoanza kuomba tu Mungu akanijibu mara hiyo hiyo. Na ile jibu ameliendeleza, limejiregelea mara tatu. Mpaka mchana wa leo imekuja mara mbili. Yaani usiku limekuja ndoto hiyo hiyo. Mchana ikaja hiyo hiyo. Nimeshaamka nikalala ikaja hiyo hiyo tena. Ambayo inaonyesha kwamba imenitia moyo na nimwambia Mungu asante kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hii crusade inaenda zaa matunda ya maajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda zaa maajabu sana. Nimeona anga imesafishwa vizuri. Nimeona matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mara tatu, ndoto mara tatu. Zote matunda, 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 matunda. Ndoto ya kwanza ambayo ndio ya kwanza, hizi tatu bado. Ya kwanza niliona vizuri, tumefunga vyombo na zikakubali vizuri kwa uwanja, zikatwanga vizuri. Tena hizi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi tu mpaka kule kwa ndoto nikasema, nikasimama katangaza nikasema leo vyombo ni hizi na zimepiga hivi, kesho zitapiga tofauti. Kule kwa ndoto nikatamka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ashakubali hiyo crusade. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikikuleta hapa kwenye kuendeleza, tunatafuta Bwana atupe breakthrough ya maombi. Watafuta Mungu akutendee jambo, lakini maombi huna. Walikufunga huwezi funga tena. Walikuzima kiroho, ukiomba dakika nyingi ni dakika moja, na umeombea kila kitu. Kila kitu mpaka familia umeombea. Asifiwe Yesu. Wapo watu wako hivyo hapo. Dakika mbili ashaombea mpaka wajukuu wake. Kila kitu pu. Dakika hizo mbili ashamaliza, anaenda. Walikuzima. Kufunga walikupatia shida kwa tumbo. Na ilianza kama mchezo, ukaikubali tu, ukaikubali tu, ukaikubali tu, mpaka mwisho ukaihofia, mpaka uko na hofu nayo. Ikikushika unaona kama utakufa, unafungua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hakuna kitu unaweza kukipata bila kuendeleza kiroho, na kupatia kiroho na kufundisha kiroho hivi. Mbele za Mungu hakuna kitu unaweza kukishukisha mbinguni kikashuka duniani watu wakakiona hivi pasipokuwa na mwendelezo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na mwendelezo fulani wa kiungu wa kiroho, hauwezi download kitu mbinguni kikashuka macho haya. Hauwezi. Namaanisha nini? Hauwezi pata kile unachokihitaji pasipokuwa na mwendelezo fulani. Kwa sababu gani? Utakapokuwa na mwendelezo fulani, Mungu huona na hukupa. Mungu anasemaje kwenye maandiko? Hazuii kilicho chema kwa watu wake. Sasa neno hili kuendeleza tunalipata kwenye kitabu cha Luka mlango wa 18. Tutaanza mstari ule wa kwanza. Kuendeleza, to persist. Maandiko yanasema hivi. Tumeyajua, kila mmoja ameyajua. Lakini kuna neno hapo kuendeleza lilitumika. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Tunaanza hapo. Limejitokeza neno kuendeleza. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Maana ya kuambiwa omba siku zote ni kwamba ni uendeleze. Bwana Yesu asifiwe. Umuombe Mungu, yani imekupasa. Maana imekupasa ni kwamba imekulazimu kwa kile unachokihitaji. Ndio maana Yesu akasemaje? Na mengine hayafanyiki pasipo kufunga na kuomba. Hapa napo imesema imekupasa wewe Mkristo kumuomba Mungu siku zote.
Hiyo ni msingi alikuwa Yesu anaongea. Alafu akaendeleza kwa mfano hapo mbele. Akawapa mfano akiwafundisha vile jinsi ambavyo kuendeleza kuna mambo hushuka wakati mtu anapoendeleza. Tunaenda mstari wa pili. Akasema palikuwa na kaji katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Na maneno mawili yamechanganywa hapa. Akimwendea endea, akisema nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda akikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Hapo hapo endelea hapa mbele, Yesu alijibu kitu kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Yesu akasema mstari wa 7, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wamliliao, wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Tunaenda hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unalijua neno hili vizuri, hata ushawahi kulihubiri. Lakini Biblia linaandikwa statement hivi. Kila statement na neno, statement imejaa maneno ndani na kila neno lina maana yake. Hapa kuna neno ya kwamba huyu mtu alikuwa hajali mtu. Inamaanisha ni mtu ambaye ni conman, maana ametajwa kama dhalimu. Sasa huyu mama naye anadai dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Dhalimu huyu, maandiko yanasema vizuri, mama huyu alimwendea endea, aliendeleza kudai, maana alikuwa anadai haki yake. Ni mfano Yesu alitoa huu, ndio nauongea. Kwa sababu mtu huyu alikuwa anaendewa endewa huyu dhalimu, akasema mtu huyu nitampatia haki yake asije akanichosha daima kwa kunikujia kujia mara kwa mara. Maandiko yanasema kwa muda akimwendea endea, alisema mtu huyu nitampatia haki yake. Kuna neno limetumika hapa, kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 unasema naye kwa muda akikataa, alafu akasema kwa muda akikataa. Namaanisha nini wapendwa? Ina uwezekano Mungu akawa unaomba kitu kikubwa ambacho hakistahili kwa kwako, lakini kwa sababu unaendeleza kuomba akakupa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akawa anakataa kabisa, lakini kwa sababu kila mara unajinyenyekeza Mungu wangu, kila mara unajinyenyekeza Mungu wangu, yuakupa. Kuendea endea kulimchosha kadhi. Sasa Yesu akabadilisha neno hili akasema, na Mungu je, hata wapatia haki wale wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao, atawapatia mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ninakufundisha kuendelea kiroho, kuendeleza kiroho. Ukiwa unajua ya kwamba ukifanya jambo fulani maisha yako yanafunguka, endeleza kufanya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha nini? Maisha ya mwanadamu kuna kitu kimoja tu ambacho hufanya yakafunguka. Sijui kama unanipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu kuna kitu kimoja ambacho kikifanya breakthrough ya maisha yako hufunguka. Nawapatia mfano. Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ni Elia. Elia alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa na vita vikali sana. Akawa anahojiwa maswali mbalimbali. Akafikia mahali akihojiwa maswali, akawa kuna kitu alikuwa ukimhoji swali akiwa anasikia hicho kitu, roho ya Mungu inafunguka juu yake, anakujibu mara hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaulize swali. Mnasikia nini hapa? Nini mnasikia?
Sasa kuna wakati Elia aliitwa akaulizwa swali, kukawa uko kimya namna hiyo. Akaulizwa swali. Alipoulizwa swali akawa hapati majibu. Akawaambia, enendeni mkanitafutie mpigaji kinanda mlete. Akatafutiwa mpigaji kinanda akaletwa. Mpigaji kinanda alipoanza kucheza tu hivyo, maandiko inasema Roho wa Mungu akamjilia juu yake, akaanza kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo milio ilikuwa imebeba breakthrough ya kiroho kwa mtumishi wa Mungu Elia. Sasa ukimuuliza swali ikiwa inalia hivyo, inamuunganisha na Roho wa Mungu. Sasa anakwambia fanyeni hivi, fanya hivi, utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nikijiuliza swali, mbona Mungu mimi nikisikiza, nikiweka earphone naweka, huwa nasikiza hizo. Kama umeniona nimeweka earphone vile nasikiza, hakuna kitu wanasikiza, nasikiza hizo. Ama hilo libiti la kusifu, la kuabudu hapo. Nikawa najiuliza swali, mbona nikisikia hivyo, hata ukinipita bila kunisalimia wale wengine ambao ni adui zangu, nasema ni asante umenisaidia. Maana huwa akili zangu zimechotwa zikiconcentrate kusikiza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja kujiuliza maswali, nikawa najiuliza maswali moyoni, mbona nikiacha kusikiza mlio nabaki dry, nabaki mkavu kabisa, mpaka naweza lala nikaamka saa 10 ndio naanza kuomba asante Yesu, nang'ang'ana. Lakini nikiweka hivyo hata nyumbani huwa inalia huo mlio. Ndio maana unaona niko na kale ka redio mahali najilaza, nimeshakaeka hapo juu, kanalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Simeshaona hapo redio? Kuna kingine tulianza nako kule. Hata ukiangalia video kwa YouTube utakaona nimekashika kwa mkono, hatuna vyombo. Kale ndo speaker ya vyombo. Tunaimba nayo. So huduma yatoka mbali jamani. Mtu akija akisema watu wameinuka juzi juzi hawajulikani wametoka wapi, nenda YouTube utaona tumetoka wapi. Utaona tu. Nikawa nikisikiza vile nikajiuliza swali, nikaletewa hiki kifungu kwa Biblia ya kwamba nisome hapo. Niliposoma nikaona, oh, kumbe breakthrough ya Elia ilikuwa akisikiza hii milio. Roho wa Mungu anamjilia, anasikia breakthrough ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Usilale hapa, utapitwa na pointi ambayo utaipata maishani mwako hapa. Asifiwe Yesu. Haya. Kwa maisha ya mtu kuna kitu, kwa maisha ya mtu kiroho. Maisha yako wewe hayafunguliwi na macho haya kimwili, yanafunguliwa spiritually ndio yafunguke macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka roho ipewe ushindi ndio macho haya uende ukapate ukajipate unafanikiwa. Lakini ukifungwa kiroho utatafuta macho haya wewe mpaka utakaa utulie. Sasa nasema hivi, kuna kitu kwa Mkristo akikifanya kwa maisha yake, maisha yake yanafunguka macho haya. Kitu cha kiroho ukikifanya kinafungua maisha yako. Namaanisha nini? Kuna mtu mmoja alienda kwa mganga, Mkristo huyu. Alienda kwa mganga na ana huduma ndani yake. Nilikuwa nikimhoji. Akaenda kwa mganga. Maana ameona, ameomba, imeisha, ametosha, atendewe. Akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, yule mganga akamwambia, wewe umekuja huku na wewe ni mtu wa Mungu, umekuja huku. Hata kabla amuelezee mganga mambo yake, mganga alimuelezea tu, umekuja huku na wewe ni mtu wa Mungu, umekuja huku na wewe ni mtu wa Mungu, umekuja huku unasema eti maisha yangu hayafunguki, maisha yangu hayafunguki. Nyinyi mnakosa kutambua Mungu wenu alivyo. Mungu wenu, kuna watu ambao aliwaleta duniani, maisha yao ni waishi wakimuomba yeye ndio yafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Akaambiwa na mganga, kuna watu walipangwa, wewe maisha yako ulipangwa na Mungu, uwe ukimuomba Mungu, na wale wenye wanakuja wakija waombee, na kupitia kwa njia hiyo ndio maisha yako yanafunguka, watoto wako watasoma. Lakini wewe hufanyi hivyo, sasa maisha yako yamefungwa na Mungu mwenyewe. Akasema asante mganga, akarudi akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo kuna watu wako hivyo.
Na mimi umenipata kwamba ikiwa maisha yako ukianza kudumu kwenda kanisani ndio anga zako zinafunguka, endeleza kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ukiamka usiku ukiomba kila mara siku yako inaenda vizuri, kaa kwenye kuomba kila siku masaa ya usiku usiku, ili ndio maisha yako yafunguke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alijua ya kwamba huyu mtu ni dhalimu, kwa hivyo dawa yake ni nini? Ni mwendee endee. Alipomwendee endea akachoka, akasema haya, chukua mwenyewe, tosha, maana kila mara utanigongea mlango hapa, kila mara utagonga mlango, chukua. Sasa nasema ikiwa kule kuendea endea kitu fulani kunafungua maisha yako, anza kudumu katika kule kuendea endea. Ni nini ukikifanya kwa maisha yako unaona maisha yako inafunguka? Jichunguze kuanzia sasa. Asifiwe Yesu. Chunguza, maana kwa maisha ya mtu kuna kitu akikifanya ni funguo kwa maisha yake. Mama huyu funguo ya kupata kila alichokihitaji ilikuwa ni nini? Kumwendea kila mara, kumsumbua. Gongo. Nimekuja nataka ile hali yangu. Akajifanya afungui, mlango unagongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nakipata? Kuendeleza. Kuna watu walikuwa na maombi kitambo na maisha yako yakawa vizuri wakati huo. Ulikuwa naomba, maisha yako yakawa vizuri. Ghafla ukaja ukazimwa. Na toka uache hayo maombi mpaka leo maisha yako hayajafunguka. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Toka uache tabia fulani maisha yako ilibadilika, ikawa hata ndivyo sivyo. Sasa rudi nyuma. Vile ninavyoongea, rudisha mita bendi nyuma, utafakari ni nini ambacho ulikuwa ukifanya maisha yanafunguka. Kuna mwingine alikuwa ana bidii ya kufagia kanisa na akienda kule nje alikuwa hakosi. Akienda kutafuta hakosi. Maisha yake yanafunguka. Toka aache kufagia kanisa mpaka leo anateseka. Hapa wako hapa, asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Toka uache hiyo tabia, maisha imebadilika, si vile ambavyo iko tena. Umekuwa wateseka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wamejiroga wenyewe. Amejiroga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako. Uulize wapi ulianguka. Najua watu wakiambiwa ni wapi ulianguka wanafikiria ni wapi alitenda dhambi. Hapana, pale ulilala. Maandiko yanasemaje? Mpanzi alienda akapanda mbegu. Alipopanda zile mbegu, aliporudi alilala usingizi. Alipolala, mwovu akaenda akapanda magugu. Toka ile siku ulipopandwa magugu kwisha, ule unyenyekevu ukaisha wote. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ukitoa sadaka fulani kwa madhabahu ya Mungu nasikia roho yako imefunguka, heri utoe ndio uache nyingi zije. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unajifundisha hapo. Ikiwa kupitia kufunga kila wiki unafunga ndio kuna kuacha watoto wako wanafunguka vizuri, anga zako zinafunguka, heri umwambie Bwana niongezee neema ya kufunga, ufunge kila wiki. Kwa sababu kama hiyo breakthrough ukifanya tu hivi kuna kitu kinafunguka, ujue kuna makubwa ukiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna makubwa ukiendeleza. Na kufundisha haya mambo hii hali hii kwa sababu nimeona katika maisha yangu ya kihuduma na maisha yangu hata kabla nianze huduma nimewahi kuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni aina ya wale watu ambao nilikuwa nikiacha kuomba Mungu maisha yangu yanateseka, naingia kwa madeni na shida mbalimbali. Mimi ndio ilikuwa ndo maisha yangu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya yule mshirika ambaye nimekwambia alienda kwa mganga akaambiwa hivyo ya kwamba wewe ulipangwa muombe Mungu kila mara. Mimi nami nilienda nikaambiwa kivyangu kwa muombezi kabla niwe pastor. Nilipelekwa na dadangu mkubwa wangu hapo. Kapelekwa kwa muombezi 2016 hapo. Nilikuwa nateseka ile sijaiona. Nilipoenda kwa yule muombezi akaniambia, ndugu umekuja hapa, hebu acha tuombe Mungu. Akanishika mkono tukaomba. Akaniambia, nahimizika katika roho, wewe ni mtumishi wa Mungu, ulipangwa uishi kwa kufunga. Ikiwa utafunga kila mara, Maisha yako itafunguka. Lakini maki hii, we ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nami kutoka kitambo nipone mwa mimba nilikuwa nikifunga napata nguvu ya kupambana na mateso. Napitia, lakini nilikuwa hutaniona kama nayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani napata nguvu ya kupambana na vita. Niko katika vita lakini roho ina amani. Sasa ninavishinda kila mara kwa sababu nina amani. Na mtu mwenye amani akiwa kwa vita huwa anasema kufa gari kufa dereva, potelea mbali, hata kama utafanya nini, wewe endelea kufanya. Hata kama ni shida zitaendelea, endelea kufanya madamu ni mzima, mimi naendelea na safari. Huyu mtu huyu huwa nguvu hizi zinakuja wakati akiwa anafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa duniani kuna watu wako hivyo. Hata wewe kuna kitu kikifanya ndio maisha yako inafunguka. Kirudie kuanzia hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitafute ukirudie. Ikiwa kupitia kushauri mtu kunasababisha maisha yako inafunguka, ishi ukishauri watu wanaokuja washauri. Ikiwa kupitia kwa kusaidia mtu kunasababisha maisha yako yanafunguka, saidia watu ili yafunguke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu mjane alijua kupitia kumwendea endea atanipatia tu, atachoka. Alijua nikimwendea endea atachoka. Hivi ndivyo alivyo Mungu wetu wapendwa. Na Yesu alisema dhahiri ya kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa kwa Mungu wetu. Je, hata wapatia haki wanaomlilia mchana na usiku? Aliongea maneno mawili, mchana na usiku. Haya, anayeomba mchana peke yake atapata jibu huyu? Bwana Yesu asifiwe. Unawajua wale wanaomba mchana peke yake? Ni mfano nakupatia. Wanaomba mchana peke yake ni wale wanaomba peke yake aende. Yaani anaomba mara moja tosha. Mnasahau ya kwamba pepo wakati tamaa. Ukiomba mara moja yeye husema sawa, umenikata kata mapanga nimeondoka, lakini nitarudi. Sasa ukimfukuza mchana arudi usiku umelala. Hapo ndo anaamka asubuhi ukiwa na ugonjwa ule ule. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri? Ni akitolewa usiku, mchana akija kupata uko vizuri bado. Kuna watu hupata miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaulize swali. Kusema ule ukweli, kila Jumapili hapa kanisani kuna watu wanakuja wakisema takuwa mshirika wa hapa, takuwa mshirika wa hapa. Hebu jiulize swali, kutoka waseme hivyo tungekuwa tunatoshana hapa ndani kweli? Wako wapi? Haya. Nashukuru Mungu na nipata kile nakifundisha. Wengi wao walipoona anga imefunguka akaenda. Akaenda. Atakuja kesho kutwa ashavamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja ashavamiwa. Akwambie pasta nimekuja. Laiti huyu mtu angeendeleza angekuwa wapi? Kuna kitu kinaitwa kuendeleza. Kuendeleza kuna kupatia wewe nafasi ya kupokea vitu ambavyo hata kwa familia yenu hakuna. Kuendeleza. Elia alifunga mvua mara moja tu. Wakati akirudisha aliomba mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu, mara ya tatu hakuna kitu, mara ya nne hakuna kitu, mara ya tano, sita, saba ndo akaona wingu. Aliendeleza mpaka mara saba. Hakuchoka. Maana ya kwamba kuendeleza ni kwamba uondoe kuchoka. Ukiwa unajua ni nini nakihitaji, kitafute. Mama huyu alijua kwa kadhi huyu kuna mali yangu, akaiendea. Tena sikuendea, aliendea endea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utapata mtu unamwombea huyo ashaenda. Atulie wewe, asherekee muujiza, Bwana ametenda, asherekee. Ukizimwa muujiza huyo pasta huko hata afikaliki. Nimeregelewa tena wewe. Sijui hata nifanye nini wewe. Mbona? Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wako namna hiyo. Mambo ya Mungu ni formula, uyafanye jibu lije. Una mark hiyo point? Ni ucombine formula zote. Uchanganye formula zote, maombi, kufunga na matoleo, inakupa wewe kurithi rasilimali za mbingu. Kama maombi yenyewe ukiomba bila kufunga umeacha moja, hakuna jibu. Ni ufunge na kuomba.
Ndio upate jibu. Vile vile kufunga na kuomba na matoleo ni formula. Ukichanganya yote unabarikiwa rohoni mpaka mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kule kuendeleza, na hapo ndipo kwa kuna vita na shetani. Shetani hawezi ruhusu Mkristo aendeleze kitu, hawezi ruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupatia mfano mwingine. Petro na Yohana walikuwa wakiingia katika hekalu wakiomba kila siku. Kiwete alikuwa kwa mlango kila siku. Hawa nao wanaingia watu empty, walikuwa wako empty, wanaingia na kuomba kila mara. Siku ya kwanza sijui kama ilichukua muda gani, lakini katika kule kupersist kuna vitu zikachipuka ndani ya Petro. Siku moja akaanza kumtazama yule kiwete, akamwambia tutazame sisi. Kiwete akaangalia, roho yake akatarajia atapewa pesa. Akaambiwa sina fedha wala dhahabu, lakini nikupacho ndicho hichi, kwa jina la Yesu aliye hai, inuka na utembee. Aliposileka akamshika mikono, maandiko yanasema viungo zake zilinyooka zote, kainuka akamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu za kiroho wapendwa, ziko ndani ya kila Mkristo. Hebu angalie mwenzako, mwambie kila Mkristo. Hey, kuna vitu za kiroho ziko ndani ya watu. Unasema Mungu hawezi kutumia kufanya muujiza? Anaweza kukutumia kufanya muujiza tena vizuri sana. Bwana asifiwe. Lakini je, atakapokutumia utaendeleza? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Utakapoona mtiririko fulani, chochote unachokiona kwa maisha yako kinafunguka vizuri, jua kuna kitu kimeshikililia, kuna shina. Wale wachawi wakiruka usiku, nani hushika mafiga? Bibi hushika hivi. Kule kushika ni kwamba anamshikililia na maintain yule mwenye ameruka kule juu. Akajaribu kuondoka, yuanguka huko sokoni. Pia asubuhi ambaye haya ameanguka sokoni mchawi. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri? Haya. Nakupatia mfano mwingine. Si unavaa na kukula na kukunywa, si ndio? Ni kwa sababu uko kazi. Kazi imekuacha ndio unavaa na ukifutwa kazi. Ehe. Sasa hapo ndipo namaanisha kwamba vile utakapoona kitu kinanawiri, kuna kitu kimeshikililiwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoona madhabahu ina nguvu, kuna kitu kimeshikililiwa kiroho, ndio maana madhabahu ina nguvu. Akaachilia hivi, utaona mashaka kwa madhabahu. Asifiwe Yesu. Sijui kama unanipata. Kuna kitu nakipata? Kuna kitu unakifanya kwa maisha yako kinakufanya kwa vile ilivyo. Kuna kitu kinatembea kwa madhabahu kiroho hamkijui, kinafanya maisha yenu yanakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikiachiliwa hivi, maisha inaharibika. Kuna kitu inaitwa anointing, huwa inatembea spiritually. Hiyo anointing hushika washirika ikawakumbatia hivi popote waendapo, hata ukaenda nje, hata ukaenda Amerika. Lakini ukiwa uko chini ya hiyo anointing kiroho, roho wa hiyo madhabahu hata ukiwa nje anakutunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the moment utakapoachilia tu katika roho, watu huachiliwa rohoni. Asifiwe Yesu. Akiachiliwa tu rohoni hivi, siku hata wiki haishi, atakwambia pastor, yeye nateseka huku niliko, sijui nifanye nini. Jua ameachiliwa huyo mtu, yuaja. Asifiwe Yesu. Na hivi ndivyo ilivyo. Ushawaiona mshirika kwa kanisa anahudumu kwa madhabahu ndio anateseka, na madhabahu haiteseki, yeye anateseka. Ushaiona kitu kama hiyo? Ngoja niwafundishe kitu leo vizuri. Asifiwe Yesu. Anateseka na kwa madhabahu, madhabahu inapaa, watu wanapona, yeye bado anateseka. Tuendelee ama tusiendelee? Asifiwe Yesu. Kuna sababu ya kila kitu. Jambo la kwanza, eze ikawa ni madhabahu inamtesa yule mtu na hajaivunja. Kitu kinaitwa madhabahu. Usichezee kitu kinaitwa madhabahu. Wengine mko vile mlivyo kwa sababu mmebadilishwa na madhabahu za kwenu ndio mmebaki vile mlivyo. Maisha hayafunguki maana madhabahu ya kwenu imewashikililia, hakuna kufungukiwa na maisha. Madhabahu si kitu ya kuchezea. Vile ilivyo madhabahu za waganga zinafanya kazi, vile unavyoona wachawi wanapigwa na madhabahu ya Mungu, ndivyo kuna madhabahu za wachawi huua watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani madhabahu ni kitu kina nguvu tofauti. Kwa hivyo wakati unapoenda kukivunja, be serious. Asifiwe Yesu. Naeleza nikijibu wale ambao Kwa madhabahu na bado yateseka. Na kujibu moja baada ya lingine mpaka utanijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, aliyekutega wewe, tumekuwa tukiombea watu wakilipuka hapa, Mungu akikamata anga yao, siri zinafichuliwa. Zile ambazo zinaendelea kwa maisha yao, wamekuwa hawajui nini kinaendelea. Lakini nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu amependezwa kwamba anamfungua huyu mtu, anaachilia nguvu zake, siri zinafichuliwa. Unasikia pepo zinasema, tulitoa mbuzi, mimi nilitoa watoto wangu wawili, basi wanitoa hivi hivi, sitoki. Huyo mtu aliongea pepo hapo. Nilitoa watoto wangu wawili ndio nipate hii nyota, alafu anaambia nitoke hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo gharama alichukulia, alitoa roho za watu wawili. Thamani ya mtu utailipa na pesa ngapi wewe? Hawezi lipa thamani ya mtu. Thamani ya mtu huwezi lipa hata na pesa ngapi. Roho ina muhimu kuliko pesa. Sasa mtu anaenda amepoteza roho ya mtu ili apate hiyo nyota. Alafu mtu anaenda kwa madhabahu kuvunja madhabahu na shilingi, anaenda na shilingi 50. Mwingine anaweka shilingi 20. Mwingine anaenda na shilingi 100. Anavunja madhabahu. Aliyekuroga alitoa mbuzi wawili. Hapa ndipo kwenye utakemea pepo mpaka mbavu zitakuuma hapa, na hawatoki. Na wakitoka wanaheshimu hiyo mamlaka yao, wanaondoka. Lakini ukirudi huko nyumbani wako na wewe, kwa sababu ile solution umetumia haifiki gharama zao. Ni kama vile uchukue chupa ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Uchukue hii chupa uweke maji hapa, yale maji yako uchungu, yale ya mchunga yale. Alafu unataka uzimishe huo uchungu, inabidi uweke maji zaidi ya nini? Ya hapo. Yale yenye yako chungu uzidishe, uweke jagi zima hasa, ndio ule uchungu uzime kabisa usiusikie. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye anavunja madhabahu, zinakuwa sugu, haziondoki. Na yule mwenye hajaokoka akienda kwa mganga anaambiwa leta mbuzi wawili weusi na kuku mweusi mmoja na jogoo moja la rangi nyekundu, ulete hapa, alafu na 15,000 tumalize hii kazi. Na ukichelewa miezi mitatu utazika. Mtu huyu anakimbia mbio, na hata tangaza ya kwamba ametishiwa na mganga, hawatangazi. Wacha atishiwe na pastor, ambiwe naona ukikufa kesho. We ataenda kununua credit, hata kama alikuwa anadaiwa alipe kwa simu, aongeze zingine, apige simu hasa huko, baba nimeambiwa hivi, apeleke huko. Dakika 5 zimevuma tu, mtu hapa nzima vu vu vu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mara zingine namwacha Mungu ukasirikia maisha yetu. Asifiwe Yesu. Haya mambo yamesababisha Wakristo wenyewe wanafanya madhabahu za uchawi zinakuwa na nguvu kwa maisha yao, zinawatesa kwa sababu hawako serious. Ushasoma Gideoni alivyoambiwa na Mungu mwenyewe, hakuambiwa na pastor, aliambiwa na Mungu mwenyewe atoe zile sadaka in numbers. Zilienda karibu namba 7. Nenda ukachukue njiwa wana wa miezi mitatu, 4, ndama wawili. Akapelekwa mpaka namba 7. Alafu akaambiwa nenda usiku saa 6 watu wamelala, uende ukaivunje hiyo madhabahu. Kama hii madhabahu ilipewa taratibu zake, haya yule anaenda vunja na shilingi 50. Pendwa, hata heri ukanunua omena. Asifiwe Yesu. Hebu muangalie mwenzako, mwambie habari umezipata. Kitu chochote unapokigharamikia kinaondoka, hata ukiwa kule nyumbani ukiwa wajatu, kinaachilia huko. Kama madhabahu imekutesa kwa miaka, heri uigharamikie, utese, uivunje, uishi kwa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namba 2. Kwa nini wanateseka na akiwa katika madhabahu? Unaweza ukawa kwenye madhabahu kubwa na uko katika connected katika madhabahu, lakini wewe ukajua uko connected katika madhabahu, lakini ukawa hauko connected katika madhabahu. Kwa sababu gani? Ikiwa unachofunzwa sio ufanyacho, uko kwa madhabahu lakini uko peke yako. Asifiwe Yesu. Nimesema nawafundisha leo. Sije kama nanipata hiyo point.
Kwa mfano, unafundishwa toa tithe, hutoi tithe. Are you connected kwa ile madhabahu? Hapo ndo unaona wengi wanagongwa na kwa madhabahu. Kwa sababu spiritual father yako anakuwa connected spiritually through sadaka na maombi. Unayajua hayo? Kwa sababu Samuel alikuwa akienda akiteketeza nini? Sadaka. Na akiteketeza hiyo anointing iliyo juu yake inapenya kwenye maisha ya watu. Haya. Hatoi fungu la kumi na katika madhabahu. Utalia shida kesho asubuhi. Si kwamba ukiombewa utapona. Utapona, lakini uweza ombewa hospitali ndio ukapona, ndio pastor wako. Maana wale ambao ni waovu watakufikisha hospitali. Asifiwe Yesu. Unanipata vizuri? Wacha nifafanue vizuri. Maana ya ulinzi, sadaka, tithe, fungu la kumi ni ulinzi. Hapa tulipo tukifunga ule mlango, yeyote yule aliye kule nje ambaye anataka kutufuata sisi, hata akanyosha mkono atugusa hapa, atakugusa hapa. Lakini ukifungua ule mlango, akija sasa anaweza kuingia. Sasa ukifungua mlango ni kwamba umeondoa nini? Kizuizi, umeondoa ulinzi hapo. Kwa hivyo kukufikia anaweza kukufikia. Sasa ikiwa fungu la kumi Mungu alisema atapeana ulinzi na kukemea mharibifu. Sasa kama hautoi fungu la kumi, si utasogelewa karibu? Ndo hapo nimesema utaombewa na pasta wako upone, lakini Jocham. Asifiwe Yesu. Mwingine amepasuka na roho. Watakufikisha Jocham ndio uje uombewe hapo katika jina la Yesu pona. Ndio upone hapo, lakini wamekufikisha huko. Na usipochunga ukiendeleza hivyo, hautafikishwa hapo Jocham, watakukata ghafla. Asifiwe Yesu. Kwa sababu pepo naye uona na kusoma kwamba leo huyo mtu amenaponea mikononi mwa pastor, nitahakikisha leo hafiki hapo kwa pastor. Anakuwekea hapo. Atatupa guruneti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo haya husababisha mtu akawa katika madhabahu lakini akawa hayuko connected katika hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukashindwa na mshirika ambaye hata hana huduma yote kanisani, ametulia tu, lakini through sacrifice, sadaka zake haguswi. Asifiwe Yesu. Haguswi. Bwana Yesu asifiwe. Kuendeleza. Si nimekujibu vizuri hapo? Kuendeleza. Wakati utakapokuwa na kuendeleza, chunguza tu ni nini hasa ambayo nikiendeleza nayo kuifanya. Inaweza ikawa ni huduma hata ya kulima kanisani. Inaweza ikawa ni huduma hata ya kufutafuta viti. Inaweza ikawa ni huduma hata ya kusafisha, hata kufua nguo za madhabahu, hata kufanya mambo mbalimbali. Ili mradi ni nini nikikifanya nasikia maisha yangu imefunguka. Kwa maisha ya mtu kuna funguo, na funguo ipo katika matendo yako. Kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiungu. Wajua ni nini? Wacha niwaambie kitu. Hawa ndugu zetu Waislamu wenye wana biashara zao, biashara zao zinanawiri, na wao kwa siku biashara zao huzifunga mara moja, akaenda akafanya nini? Akaswali. Ikifika ile time ya kuswali ndugu zetu hawa hufunga biashara yake pa, akaenda akamwomba Mungu wake. Na akirudi yeye hataki kujua wateja wamepangana foleni hapo ama hajauza. Ikifika time anaenda anafanya nini? Anafunga biashara, anaenda kuswali. Na kupitia kwa njia hiyo biashara zao hazifi, za Wakristo zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wanafungua mpaka Jumapili na zinakufa na hawauzi. Bwana Yesu asifiwe. Hauzi na anafungua hivyo hivyo. Mpatie high five mwenzako, ambaye Bwana akubariki. Lakini hawa ndugu, hata wewe unaenda kwa duka la uniform kununua uniform kule saa 7, kaa mwadhini ameanza kuswali, yule bwana anafunga duka lake, na wewe nawe unakaa hapo hapo, watulia hapa kaja fungue ndo nunue. Lakini duka lako nao walifungua mpaka masaa ya ibada, wafungua. Asifiwe Yesu. Siku ya ibada unafungua biashara yako, unafungua hivyo hivyo. Mungu neno wa maajabu. Ile time ya ibada ikifika, ukifungua duka hawaji wateja we mpaka ibada ishe, ndio anakuja na upati picha hapo bado. Asifiwe Yesu. Sasa unachunguza, hawa ndugu wanajua kwamba breakthrough Ni kudhibiti ama kutii sheria ya Mungu. Haya mengine yatajua yenyewe, lakini heri ni mtii Mungu wangu ili nikirudi kwenye biashara yangu aifungue, awalete wale wateja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile unachokiweka mbele yako ndio kinafunga maisha yako na ndio kina uwezo wa kufungua maisha yako. Asifiwe Yesu. Kile unakiendeleza kwa maisha yako kichunguze ni nini, maana hicho ndio kimekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kile umekiweka mbele. Mungu ni mwenye wivu. Asifiwe Yesu. Ni mwenye wivu. Maana ya kwamba ni kwanza, amri ya kwanza ni kwamba Mungu ni mwenye wivu, huwa anataka mambo yote mwanadamu umujulishe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mungu wetu alivyo, hutaka kila kitu chako wewe umjulishe yeye, naye atamiliki maisha yako vizuri. Pole pole atafungua anga ya maisha yako tu, atafungua tu maisha yako. Hivi ndivyo Mungu anavyopendezwa navyo. Usifikirie ni yule bwana mzee wako ndo mwenye ana wivu peke yake. Hata Mungu yeye ndo wa kwanza ana wivu. Ukiabudu shetani anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameondokewa na Mungu. Chunguza hili neno wivu. Wengi wameachwa na Mungu kwa kipindi fulani, kwa kile amegeukia nacho. Twende kanisani siku ya Jumapili, haendi kanisani, watulia. Mungu anasema hey, hiyo Jumapili unafikiria uko na Mungu hapo? Hauna Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuendeleza. Ikiwa kupitia kusoma hili neno huwa kuna kupatia ufahamu wa kumjua Mungu zaidi katika maishani mwako, na kupitia kule kusoma neno inakuacha unakuwa na amani, kuwa na tabia kusoma hilo neno mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno mara kwa mara. Ikiwa kupitia kule kuongea ukali kuna kuacha unaachana na bwanako ama mnakusana na bwanako, usiendelee kuongea ukali. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ni nini ambacho ukifanya kwa nyumba, hata kwa mzee wako mnakuwa na maongezi mazuri. Kwa mama. Bwana asifiwe. Ameni, zimekuwa dhaifu. Tafuta ni nini ambacho ukifanya kwa nyumba mzee wako anakupatia pesa ama anakuambia twende dukani. Tafuta, ukifanya kila mara utaambiwa twende, hata kama ni pale njiani uenda kaa pigwa na baridi, atakwambia twende mke wangu. Atakwambia twende. Kwa sababu kuna kitu kikifanya nasikia raha. Asifiwe Yesu. Umejua ni nini? Tafuta kuanzia leo kile ambacho kikifanya mnakosana mpaka na kurusha mbao, kistopishe na mapema, maana mwisho utafukuzwa nacho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ni nini ukikifanya kunakuwa na breakthrough nzuri kwa nyumba. Tafuta ni nini. Maandiko yanasema jawabu la upole hutuliza ghadhabu, hasira. Ukijua ukiongea na akiingia kule kupitia kuongea kwako kwa ukali unamwacha na kuja juu, shukisha chini majembe, uongee kwa upole. Asifiwe Yesu. Uongee kwa upole ili ungojee kupewa vitu vingine ambavyo hujaipewa ukapewa. Wengine mnakosana na wazee wenu kwa sababu huambiliki hata wewe pia nawe. Asifiwe Yesu. Huambiliki hasa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mume wangu atatupatani. Hakuna amani kwa nyumba, kumbe ndio kwanza huifukuza hiyo amani. Wewe ndio namba 1 kuifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu gani ukikiendeleza kwa maisha yako yanafunguka? Ni nini? Ukikiendeleza maisha yako yanafunguka. Maandiko yanasema maneno ya malaya ni matamu, hutoa nyoka kwa pango. Malaya anaongea sauti mororo, mzee wa watu anakorogeka kichwa, anasahau ana mke wake na watoto wawili, anaingia hatoki japo kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wewe ameingia kwa nyumba unamtolea besi yote. Umetoka wapi? Besi yote namtolea mzee wa watu. Yeye kumbe amekorofishwa na Wahindi, wewe unamtolea hivyo hivyo. Dakika 5 mzee anakuambia nenda hapa, narudi. Arudi anakuja kesho asubuhi. Mume wangu hakulala kwa nyumba. Ulimfanyaje jana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zikiendeleza endeleza katika maisha mwako, mwovu anashindwa kuiba vitu vyako, anashindwa kuviiba. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mkristo kiroho yanalelewa na neno la Mungu, maombi na sadaka. Na katika kufungukiwa kwa macho haya ni mpaka mambo ya kiroho yaweze kuzingatiwa zaidi. Sasa kuanzia hivi leo, ninaamini kuna vitu Mungu atakupa ndani yako Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu atakupa ndani yako tu, lakini akikupa, tafuta ni nini nikikifanya inazidi kuendeleza zile baraka, yani ku maintain. Bwana Yesu asifiwe. Wajua hakuna vitu ziko very sensitive kama vitu za kiroho. Na kupatia ufunuo mimi wa uhakika. Hakuna vitu ziko very sensitive kwa maisha ya mtu ambavyo kwa kitu kidogo inaweza kukuacha kama vitu za kiroho. Vitu za kiroho zinahitaji umakini hata kuliko kila kitu. Unajua kwa nini neno la Mungu lilisema linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo? Unajua ni kwa nini nilisema hivyo? Kulinda moyo, vitu za ndani inahitaji kulindwa zaidi kuliko kila kitu, kumaintain zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna mahali kwake alimuita. Kuna mahali kwako Mungu alikuita. Kuna mahali Bwana alikuita kwenye hii madhabahu ya Mungu. Kuna mahali Mungu amekuita kwenye hii madhabahu. Na ikiwa utaingia kwenye ule wito wako kwenye hii madhabahu ufanye, utaona maisha yako yakifunguka. Si vyote utaekelewa mkono hapo utafunguka. Kuna vitu nizifanye na matendo maisha ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafuta ni nini ukikifanya unafunguka. Ni nini ukifanya? Ni nini umeingia hapa kanisani wewe unasikia ukifanya hicho kitu? Ukifanye mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine huleta maji kila Jumapili hapa. Nakupa tu mifano ili upate kunielewa zaidi. Huleta maji hapa. Hakutumwa na mtu. Ni kitu kimetoka wapi? Ndani. Na hakosi faida ya kile kitu anachokifanya. Si alikuwa ameambiwa asije kanisani? Si waje kanisani sahihi hapa? Kwa sababu ya kile anachokifanya kinamvuta aje hapa. Na si mwingine ambaye anavuta, Mungu anamvuta. Na kupitia kwa hicho kinasuluhisha zile pingamizi za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoendeleza kitu ambacho umeitwa nacho katika Bwana bila kutumwa. Kwa nini maandiko yanasema kazi ya Bwana ifanyeni kwa moyo? Yaani kifanye kwa moyo bila kutumwa, maana ni wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema sitaki kufungia huduma ya mtu, kwa sababu kila umeitwa nacho kikifanya, maisha yako yanafunguka. Utakuja shuhudia muujiza hapa. Umetendewa tangu niingie mahali hapa nimetendewa, maana kuna kitu umekuwa ukikifanya. Je, ningekufungia ya kwamba hakuna kufanya? Ubaki vile ulivyo, ni maintain kwenye maombi peke yake, na pengine wewe hukupangiwa uponyo kwa maombi peke yake, ulipangiwa upone kupitia kwa kufanya kazi ya Mungu. Nikikufungia hapo ndo utachoka, utahama bila kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vizuri? Sasa kama ni mwimbaji umeitwa kwa uimbaji, imba, kwa sababu kumbe kupitia kuimba unafungukiwa. Kuna wakati nilikuwa nikiimba nasikia maisha yangu imefunguka, nasikia roho yangu ina amani. Kuna wakati nilikuwa nikisikia hiyo milio kabla nianze kujua kucheza hizi vyombo hizi, kucheza keyboard. Nilikuwa nikisikia muziki wa keyboard unalia mahali hivi. Ni mimi nilikuwa nafunga safari hata kama ni wapi naenda. Nasikiza ule mlio unatoka wapi. Nikifika hapo nasikia raha vizuri. Kumbe Bwana alikuwa ananiita nije niwe mpigaji wa vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakupa njia ya kujua wito wako ni nini ambacho kikisikia ama kikifanya unasikia roho yako imefunguka. Fanya hicho hicho, utaona maisha yako ikifunguka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Breakthrough ya mtu ipo katika sehemu fulani tu kwa anga ya kiroho ukikifanya. Hiyo breakthrough yako ya maisha yako kufunguka iko hapo hapo. Wacha kusimulia ni mgonjwa mimi, tafuta ile breakthrough ya maisha yako iko hapo. Ukifanya hiyo magonjwa yanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa siwezi hata kufunga. Kufunga nilikuwa siwezi. Mimi ndo nilikuwa number 1, siwezi funga. Kwanza niwe na shilingi 50 ama 100 hapa, alafu ni mfungo huu. Hiyo nafungua asubuhi saa 4. Labda niwe sina hiyo pesa hapa, ndio nitaenda na kufunga tu. Ile kishida shida, maana una pesa ndio umefunga. Unaenda kishida shida. Nilikuwa siwezi kufunga, taabu. Lakini nilipokuja kujua kwamba nikifunga maisha yangu inafunguka, nikasema nitafunga hata kama niko na 100, nafunga hivyo hivyo. Bwana akanikomboa kwa anga hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nakupa anointing ya kufunga ndio maisha yako ifunguke. Nami niliomba hiyo anointing ya kufunga. Sikufichi, niliomba hiyo anointing ya kufunga. Sikupewa na Bwana, niliomba na Bwana ndo akanipatia. Kwa hivyo unaweza kuomba Mungu nipe roho ya maombi, niishi milimani, na Bwana akakupa. Bora tu upersist.
Ule kuomba kwako, lile ombi unaloomba uendeleze. Namaanisha usiombe ukaachilia. Asifiwe Yesu. Nuombe kila mara. Niko na siri nyingi za kuambia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe hii moja hii. Nakufundisha, nimekwambia. Kuna maombi niliyaomba ya ukabila. Mimi nishawahi omba ombi la ukabila. Uzuri hii klipu tunaichukua. Nishawahi omba ombi la ukabila. Nikueleze. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba hivi. Na nilichukua maombi sasa. Nafunga nikifungua jioni jioni miezi mitatu wakati nimeanza ile huduma kule. Ninamtafuta Mungu, naenda kazini kule na miguu na narudi na mguu na nimefunga. Mpaka niliwahi chukuliwa video kwa njia nikitembea na mguu maana sina fare. Kachukuliwa video kwa njia. Wengine wamepanda gari wakachukua video nikitembea wakaposti kwa WhatsApp. Nikamlani huyo mtu, hiyo simu ikaja ikamchoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia hiyo simu umechukua video nayo ukaniposti kwa group. Hiyo hiyo simu itakuja kuchoma kwa mfuko wako. Na ilikuja kashika moto kwa mfuko hiyo simu, akachomeka mpaka akavua nguo alienda na overall nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana yuko hapa yule anaitwa Eliud Ndaru na mzee Kiringi. Muulize mzee Kiringi atakwambia. Nilimlani live hivi na ilitendeka live naye akachukuliwa video anavua nguo naye. Yaani kuna msichana alikuja akamchukua video yeye anavua nguo hii, yeye anavua na amevaa zile za kumshika zile jeans. Alipata tabu, alibambuka. Hiyo simu ilikuwa ni betri liko nje, sijui iliendaje, ilikuwa sana kidogo hivi kashika ikamelt moto tukayeyuka. Lakini ilikuwa yote ni ile laana. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba nikimwambia Mungu, mbona wale wahubiri wakubwa wakubwa wengi wanatoka kule nje, kule bara ndo wanatumika huku, mbona wakosti, mbona ni wachache? Kwani Mungu una ubaguzi ama una ukabila? Huwezi tupatia pia na sisi neema hii ya kutumika kimataifa? Bwana Yesu asifiwe. Niliomba hilo ombi miezi mitatu. Nimeanza huduma aviwi pale. Aviwi. Wale watu uko nao pale lakini wanakuangalia, ameitwa huyu ama hakuitwa? Yaani ile kundi la kwanza la kihuduma. Mpendwa, kama unaanza huduma niulize ushauri. Asifiwe Yesu. Huwa hawana uhakika kwamba umeitwa. Hata wakatendewa muujiza hawana uhakika. Bado anaangalia ameitwa ama ni wale wale. Lakini akiona shida, pastor niombee. Unamwombea anafungukiwa. Akifungukiwa bado aendeleze kazi ya Mungu. Ukiitisha pesa tu anaanza. Ama ni wale wale. Sasa huduma haiendi. Nikamuuliza Mungu miezi mitatu. Mpendwa, Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilitokewa na kitu mchana wenyewe, saa 5:05 hivi kazini. Nimeenda store. Hey, Mungu alishangaza. Nimetoka ndani nikatoka hivi. Nina maombi na nimechoka. Nimeisha. Nimetembea na mguu mpaka kule niko kwa mfungo. Jioni nikifungua ile tumbo hata imeshika kasi, huwezi kula chakula kizuri. Na kunywa chai vikombe 4, nimeshiba siwezi kula chakula. Nalala hivyo, kesho ni maombi. Nikawa nimechoka nikatembea. Sijui ni maono lilitokea. Niliona mkono na litabu likubwa likanitokea mbele yangu. Wa, kuna mwembe hapo. Sasa ulikatwa. Ukatoka hapo pa. Kitabu kilikuja size kama hii post na huko. Kikafunguliwa hapo. Alafu sauti kaniambia, umeomba maombi mengi haya. Chagua ombi moja tu. Nimesimama mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hivi natembea, yalikuja maono. Naambiwa nichague ombi moja tu. Nikachagua ombi moja, lilikuwa namba 5. Lile litabu limejaa maombi yangu yote. Nikaambiwa umeomba maombi mengi, chagua moja. Pale pale kwa maono nikasema naomba namba 5. Nitumike kimataifa kwa viwango vya maajabu ya ajabu ya kutisha. Nikajipata macho yangu naangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikajipata nikasema haya ni maono ama ni nini? Nikasikia nguvu tofauti. Huo mwembe huko maliza wiki ulikuja ukang'olewa hapo, ukakatwa, ukajengwa kabro hapo. Lakini hiyo ndoto niliandika, niko nayo kwa kitabu changu. Hayo maono. Baada ya hapo miujiza ikaanza kutendeka pale, kutendeka, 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 na itatendeka mpaka tufike huko. Asifiwe Yesu. Hivi ndivyo niliwahi omba hilo ombi. Kwa hivyo ni kwamba Bwana anaweza kukupa ukiomba. Kumbuka nilienda miezi mingapi? Mitatu. Nikifungua jioni jioni. Haikufika miezi mitatu. Kuna hicho kitu Bwana aliniachililia. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha siri. Na kupa siri nyingine.
Niliomba siku 26 nikimwambia Bwana nataka nyota ya babangu ya ufundi, na nikaipewa. Nilipoipewa nikachukuliwa ufundi, ndugu zangu wengine ni bodaboda mpaka leo. Mimi ni fundi. Asifiwe. Hey. Nakwambia unaweza ukaomba kitu na ukapewa, ili mradi utakaa kwenye darasa la maombi. Kae kwenye darasa la maombi. Ukilenga hiki ndio nakitafuta, unakipewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafuta ni nini ambacho ukikifanya kinaleta breakthrough. Tafuta ni nini ambacho kitambo ulikuwa ukikifanya maisha yako inafunguka. Toka uache kukifanya, sasa hauko hivyo tena. Na ukijaribu kukifanya hata haviwi, ulizimwa. Umwambie Bwana natamani nirudishiwe kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu breakthrough yako iko hapo. Mwambie Bwana niregeshee kile kile. Ikiwa ulikuwa ukifunga sasa ufungi tena, mwambie Bwana ninaomba unipe roho ya maombi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Napata maono sababu ya kukuambia urejesho, uvuviwe ndani yako. Maana ukipata maombi wewe mwenyewe ukivuviwa vizuri, utakuwa ukisimama uaskari Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama uaskari kiroho, si wale wa kutishiwa tena. Tuko chini ya mwavuli wa vita, kupambana na vita na kulipua mabomu ya kiroho. Kwa hivyo tunastahili kila mmoja awe mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa uko kwenye mafuta ambayo haiogopi vita hapa. Kwa hivyo unastahili pia nao usiogope nini? Vita. Ukimfuata mtoto wa polisi mtishie muone, hata tishika. Natakwambia nenda kusema na babangu wewe. Utakuja pigwa risasi. Mtoto wa polisi ama mwanajeshi, huwezi mtishia hivi, atakwambia na kusema. Kwa nini wewe watishiwa? Bwana Yesu asifiwe. Napata ufunuo. Kwa nini watishiwa na wachawi wanakufa hapa? Mbona watishiwa? Pale pale nyumbani ukiona mambo sio, kuna kiumbe kimepita ambacho si cha kawaida, kinenee. Kiambie kuanzia leo usipite kwenye njia hii, lazima utakuangusha chini na ulale utulie. Bwana Yesu asifiwe. Haya, simama na miguu. Kuendeleza. Wengi mmeshindwa na anga ya kiroho ya maombi kwa sababu umeacha kuendeleza. Sasa umebaki empty kabisa. Rudi sasa kwenye makao yako. Hii huduma inaenda mbali na inahitaji watu ambao wataishikilia mikono hivi. Inahitaji watu ambao watakuwa na piga maombi kule. Next week tuko na crusade. Tunahitaji watu ambao watafunga siku 3 kavu. Waambie Bwana tawala uwanja wote huu. Hata kama Bwana ashakubali, lakini tunatangaza anga, tunapiga kila anga. Tuna jukumu la kuomba, maana ni neno la Mungu. Inahitaji watu waombe. Kila huduma kubwa unayoiona huko mtaani ama hapa Kenya ama dunia nzima ina watu wanaomba. Na wale watu wamefundishwa mafundisho haya. Huwezi mtishia huyo mtu, maana amefundishwa mafundisho kutoka kwa madhabahu yake, ameelewa. Sasa hata hatumwi, anafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana wito wake ameitiwa nao. Chunguza kile umeitiwa nacho, uanze kumtafuta nacho Bwana kuanzia leo. Maana hiyo ndio funguo ya maisha yako. Unaweza ukawa chombo katika madhabahu. Umeletwa hapa uwe chombo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wanasema mimi nimekuja kupokea hitaji langu niende zangu. It's okay, haina shida. Lakini kuna watu mmeletwa muwe vyombo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umeletwa hapa uwe chombo. Umeletwa kwenye ile familia yenu ukaokoka, wengine hawajaokoka, wewe ndio umeokoka. Umeokolewa kwa sababu. Kwa hivyo usiwe dhaifu hapo, utaangushwa chini. Tafuta ni nini ukikifanya wachawi wanakuogopa mpaka kwa ndoto. Ukifanya hicho watakuogopa mpaka macho haya. Kama ukifunga au wote ndoto mbaya, anza kufunga. Kama ukifunga watoto wako hawaumwi kwa nyumba, anza kufunga na kumtafuta Bwana. Hawataumwa wote, watabaki vile walivyo. Maana ule moto ambao utakuwa unaingia kwako wewe wa maombi ya mfungo unapenya mpaka kwa watoto. Wakijaribu kumgusa mtoto wanaona roho yako hapo. Wanasema mtoto huyu ako moto, tumwache. Lakini leo hata wewe mwenyewe kwanza tumeanza wewe kuzimwa. Asifiwe Yesu. Bwana atuamshe. Wacha tuende kwa maombi. Umepata fundisho la kuweza kuelewa ni nini ambacho tumwendee Mungu. Nataka tuende tukamwombe Mungu.
Mwabudu Mungu tu kwa ufupi, na Mungu ni mwaminifu. Utamimina moyo wako mbele za Mungu na Mungu hatakuacha. Utafungua tu moyo wako, tumwendee Mungu aliye hai. Unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili we ili kuwa Bwana wa mbinguni,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
nani kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba wa mbinguni,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
kuabudiwa, nani kama wewe Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba wa milele,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
nani kama wewe Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana Yesu, nani kama wewe Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana Yesu. Oh, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, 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 umeinuliwa
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Baba umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, oh, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Yesu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, umeinuliwa Baba juu. Nani kama wewe?
umeinuliwa juu,
Nani kama wewe Yesu?
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Nani kama wewe Baba?
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Umeinuliwa Baba. Oh. Nani kama wewe?
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu.
Nani kama wewe Yesu? Oh. E Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea Bwana Yesu,
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako, Baba tunasongea.
tunasongea. E Baba ninasongea, Baba ninasongea chini ya uwepo wako Mungu hawezi kudharau. Bwana anaweza kukuregesha katika makao yako ambayo yalikuwepo. Bwana anaweza kukuregeshea anointing iliyokuwa juu yako. Bwana anaweza kukuregeshea maombi ambayo ulikuwa nayo kwa maishani mwako, ambayo yalisababisha ukawa unafungukiwa na maisha ghafla wakazima. Bwana ana uwezo wa kukuregeshea tena upya tofauti. Bwana akupulizie pumzi. Achilia moyo wako, nyenyekea mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nina kiu, uniregeshee makao yangu ili niweze kuwa chombo. Neema ya Mungu ikutoshe kukuregeshea. Neema ya Mungu itoshe ikuregeshee maombi, ikuregeshee kufunga, ikuregeshee kusoma maandiko, ikuregeshee kutenda kazi ya Bwana, ikuregeshee ile taa ambayo ilikuwa inang'aa kwa maisha yako, iregeshe amani kwa ndoa yako, iregeshe amani kila kitu, irejeshe kila ambacho kilikuwepo kwa maisha yako. Mungu ana uwezo. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Hazuii kilicho chema kwa watu wake, hazuii, yeye huwapa. Ezekieli akapelekwa kwenye bonde lililojaa mifupa ambalo lilikuwa ni jeshi. Zamani walikuwa ni watu walio hai, lakini ghafla wakafa, wakaoza, wakawa mifupa mikavu. Huenda ikawa maisha yako imekuwa mifupa mikavu, anga yako ya rohoni imekuwa ukame, ni dhaifu, sivyo vile ulivyokuwa zamani. Bwana, kwa jina la Yesu ufufuliwe, uregeshewe kuwa jeshi tofauti. Kwa jina la Yesu ufufuliwe, uregeshewe uhai wako, uregeshewe uhai wako wa kiroho, uregeshewe neema yako ya kiroho, uregeshewe uzima wako, uregeshewe nyota yako, uregeshewe ile amani uliyokuwa nayo. Huenda ikawa maishani mwako yalikuwa vizuri, lakini leo imekuwa mifupa mikavu. Katika jina la Yesu uregeshewe. Anga ya rohoni kufungukie, anga ya rohoni kufungukie, anga ya rohoni kufungukie. Kila mchawi aliyezima anga yako ya rohoni iachiliwe katika jina la Yesu, iachiliwe. Kila walioiba vitu katika roho, wengine waliibiwa nguo kupitia kwa jambo hilo, ndivyo anga yao ikaharibika. Wengine waliibiwa simu, ndivyo kupitia kwa jambo hilo maombi yake ikakufa. Hizo simu ziregeshwe katika jina la Yesu, ziregeshwe katika jina la Yesu, ziregeshwe katika jina la Yesu, ziregeshwe katika jina la Yesu. Wengine waliibiwa kitabu kwa ndoto, kupitia kwa siku hiyo anga yake ya kiroho hana neno ndani ya moyo wake, iregeshwe. Bwana akurudishie kila kilichoibwa. Bwana akurudishie, Bwana akurudishie. Fungua moyo wako. Umestahili kuwa jeshi la Bwana, umestahili kuwa kiumbe, umestahili kuwa kiungo katika mwili wa Kristo Yesu. Aliyekufanya hivyo ni nani? Katika jina la Yesu aliye hai, umestahili kuwa chombo. Wengine wasingekuwa walivyo, lakini ulimwengu wa giza waliona wakazima. Ufufuliwe katika jina la Yesu. Mito ianze kububujika, mito ya kiroho ambayo ilikuwa ndani ya roho, ambayo ilikuwa inakuwa chemichemi kwa maisha yako, hiyo mito iregeshwe. Yoeli 2:34, na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Ita jina la Bwana jioni ya leo. Kuna mambo inaenda kurudishwa. Ita jina la Bwana katika makao yale yalikuwa ndani ya moyoni mwako. Umepewa magonjwa maana waliataki roho yako, ndiposa wameanza kulipua. Bwana akufufue kiroho.
Achilia moyo wako mwendee Bwana, liite jina la Mungu, ufufuliwe kiroho. Dai urejesho, dai urejesho, vitu zifufuliwe. Nani alichukua neema ya kufunga kwa maisha yako? Nani alichukua neema ya kufunga akakupa magonjwa ya ulcers usiweze kufunga? Katika jina la Yesu, ukiwa uliwekwa chombo katika ufalme wa Bwana, aliyekutoa katika ufalme wa Mungu, urejeshwe, urejeshwe, urejeshwe. Nguvu za urejesho zirudi. Roho ilikuwa na unyenyekevu, wamekupa ubinadamu, huoni tena mambo ya rohoni. Yafunguliwe katika jina la Yesu. Urejesho, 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 restoration. Kila kilichoibwa kirudi, kila taa zilizozimwa ziwashwe tena upya. Taa zilizozimwa kiroho ziwashwe upya, hiyo nuru iwashwe tena upya, hilo giza litoweke, giza litoweke, giza litoweke kwa ndoa, litoweke kwa maisha, litoweke. Walioiba fedha tokea wakati ule walipoiba fedha kiroho kwa ndoto, maisha imekuwa sivyo, fedha haziji tena. Na achilia urejesho katika jina la Yesu aliye hai. Kila mawasiliano yaliyoibwa kiroho yarejeshewe, mahusiano iliyoibwa irejeshwe katika jina la Yesu. Kila kilicholiwa na tunutu na madumadu, anasema katika Yoeli 2:25, nami nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa na nzige. Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka, uhai milele, kwa uweza wako ulirejesha macho ya rohoni, yaliregeshwa, huduma zilirudi na karama na vipawa zilirudi. Unaregesha Bwana Yesu, irudishiwe jioni ya leo. Nguvu za maombi zirudi, moto wa maombi urudi. Roho Mtakatifu, twajiachilia mbele zako wewe uliye hai kwa nafasi hii na kipindi hiki cha urejesho, tunajiachilia mbele zako. Tawala Mesia, tawala Jehova, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Mungu, tawala Masia. Rejesha anointing, rejesha anointing, rejesha anointing, rejesha anga ya mtu, rejesha anga ya mtu, rejesha anga ya mtu. Uzima urudi kwa mwili, magonjwa itoweke katika jina la Yesu. Urudi amani, irudi maombi yarudi, kiu ya kuomba irudi. Hiyo kiu ambayo iliibwa irudishwe katika jina la Yesu, irudishwe hiyo kiu. Achilia moyo wako tu katika uwepo Bwana akitembea mahali hapa. Bwana akufufue kiroho, chombo chingine tofauti, akufufue kiroho. Nguvu za ufufuo zianze kutembea, ufufuo kiroho. Uamshwe mahali kwenye ulilazwa, uamshwe mahali kwenye ulilazwa, uamshwe. Huo usingizi upigwe na upepo wa mbingu, usingizi wa kiroho upigwe, usingizi wa kutofunga upigwe. Waliofunga macho yako usisome Biblia, itoweke hilo zingizingi la usingizi. Waliokuzima kiroho, macho ya kiroho sionekane, katika jina la Yesu upewe macho yako kiroho, upewe macho yako kiroho. Anga za mbingu zikufungukie katika jina la Yesu, zifunguke, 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 zifunguke. Mguso wa Bwana uguse, zifunguke katika jina la Yesu, zifunguke. Hiyo anointing ya uimbaji ifunguke katika jina la Yesu, ifunguke, ifunguke, ifunguke katika jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana aguse maisha na anga hiyo. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God. Itendeke. Oh.
Achilia moyo wako na miminiwa bubujiko la kiroho, bubujiko la kiroho, bubujiko la kiroho, bubujiko la kiroho, bubujiko la kiroho. Kila pingamizi na ukame wote umetolewa katika jina la Yesu. Ukame wote na utoa na ufyeka katika jina la Yesu. Ukame wa kiroho, vuguvugu wa kiroho, usingizi wa kiroho, toka kwa anga ya mtu. Maroho ya utatu ya anga ya kuzuia anga ya mtu maombi katika jina la Yesu. Nawasha moto kwa anga ya maombi katika jina la Yesu. Moto wa maombi katika jina la Yesu aliye hai. Moto wa maombi, moto wa maombi. Ndimi zibadilishwe, ndimi zibadilishwe katika jina la Yesu. Maombi iwe na moto, isizuilike angani tena katika jina la Yesu. Anointing ya kiroho in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo anointing ya kiroho in the mighty name of Jesus. Pokea anointing ya kiroho. Pokea roho za mbinguni za maombi. Pokea lugha za kiroho, lugha za malaika, ndimi za Roho Mtakatifu, ndimi kama cheche katika jina la Yesu. Uwezo, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo toka juu, uwezo toka juu, uwezo toka juu kwako Yesu. Utue jioni ya leo, utue jioni ya leo, utue Baba, utue Jehova, uwezo wa mbingu, uwezo wa Roho wako Mtakatifu aliye msaidizi. Achilia moyo wako, unarejeshwa. Uwezo wa Bwana juu yako unarejeshwa, unarejeshwa, unarejeshwa. Wepesi wa maombi uanze kujawa katika ndimi. Kila uzito wa maombi utolewe, uzito wa maombi utolewe, uzito wa maombi utolewe, uzito wa maombi utolewe. Toka wewe ukame. Uvikwe moto kiroho, uvikwe moto kiroho, uvikwe moto kiroho. Kila interference spirit zipigwe na nguvu za Mungu. Oh. Umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye wewe Mungu wangu. Oh, Yesu. Achilia tu moyo wako mbele za mfalme. Roho wa Bwana yu mahali hapa. Oh Yesu, oh Baba yangu, na aliye Bwana, aliye, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Amini Mungu, moyo wako uwe na kiu tofauti na vile ilivyokuwa zamani. Bwana achipushe mito ya kiu kwa moyo wako, maana kiu ndiyo itakufanya usiweze kuzimika tena. Pepo uzima hiyo kiu, ndiposa kustopishe kwenye anga yako ya kiroho. Hizo kiu jioni ya leo zinafufuliwa na zinachipushwa kwa utukufu wa Bwana aliye hai. Amini Mungu, fungua moyo wako pale ulipo. Napoenda kuomba, achilia moyo wako katika uwepo huo, usijizuie, usijizuie tu. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Achilia moyo wako, hata magonjwa inaondoka hapo hapo tu. Bwana akiregesha, hakuna ugonjwa utakao kwa maisha yako. Bwana Yesu, wanao hawa wameingia kwa nyumba yako. Tumelinena neno lako kwa mwongozo wa Roho wako Mtakatifu. Twajidhili mbele zako Roho wa Bwana kwa madai ya urejesho. We submit ourselves upon your praises, O Lord. Kwa utukufu wako Jehova, kwa uwezo wako, ya kwamba wakati na majira haya Bwana Yesu uchukue nafasi kwa anga ya maisha yetu. Tumekuhitaji, tumekuhitaji milele. Mara zingine twatembea na kukaa na kulala tukiwa tuna kiu, twatamani Yesu uwe juu ya maisha yetu. Tembea kwa uzao huu, kila aliyezimwa afufuliwe, kila anga iliyotwaliwa kwa maisha ya mtu irejeshwe, kila kilichoibwa kirejeshwe, kila kilichoibwa ninafuta nguvu za Mungu, zirudishe kila kilichotwaliwa, zirudishe kila kilichoibwa, kila kilichozimwa, kila roho iliyotupwa, kila wingu la giza lililotupwa kwa maisha ya mtu, akafinikwa asionekane, asiombe tena, akarushiwa uvuguvugu, katika jina la Yesu aliye hai, aregeshewe, aregeshewe in the mighty name of Jesus, aregeshewe in the mighty name of Jesus, aregeshewe kila roho la boma lilipoinuka likamzima, maana waliona amepenya kwa boma hili atasumbua, katika jina la Yesu. Roho hiyo yanoitiwe nguvu za Mungu, roho hiyo yanoitiwe nguvu za Mungu, roho hiyo ivikwe mamlaka ya mbinguni katika jina la Yesu. Vikwa mamlaka ya mbingu, vikwa moto wa Roho Mtakatifu, vikwa jeshi, vikwa uniform za mbinguni, vikwa silaha za mbinguni katika jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyowekwa kwa tumbo ili mwanao asiweze kufunga, ewe ulcers, katika jina la Yesu aliye hai, ng'oka kwa tumbo ya mtu. Ulcers za kimapepo katika jina la Yesu, toka in the mighty name of Jesus. Njaa za kimapepo ili watu wasifunge katika jina la Yesu, ng'oka ewe njaa ya kimapepo. In the mighty name of Jesus I set you free. Magonjwa ya meno kamatwa na nguvu za Mungu aliye. Toka, mwachilie mwana huyu. Ana haki kurithi baraka za mbingu, si kurithi mikoba yenu. Ng'oka. Ng'oka kwa meno yake. Ng'oka kwa meno yake. Achilia meno yake yote. Achilia sahihi. Katika jina la Yesu aliye hai. Vunjwa vunjwa na nguvu za Mungu aliye hai. Kuanzia leo mwisho wa magonjwa. Mwisho kuanzia leo. Mwisho kuanzia leo. Sumu zote nimeziua. Sogea hapa mbele wewe, muonyesha mkono. Sogea hapa mbele. Huyo asishuke, njoo hapa madhabahu. Njoo, usiondoke hapa. Hebu nielezeni magonjwa gani? Kina zunguka kwa tumbo. Na huyu tumbo huyu. Amini Mungu. Achilia moyo wako kwenye uwepo huo huo. Kuna vitu zinatendeka katika roho hapa. Mami, ni ugonjwa gani? Yeah. Nipe mkono. Bwana Yesu, naachilia uponyaji kwa kidole hiki. Chochote kimeuma kidole hiki, kila roho na kila sumu ambazo zinataka kujitokeza kwa kidole hiki nazizima katika jina la Yesu aliye hai. Pokea In the most high name that is above of the all name. In Jesus' mighty name. Amini Mungu inaenda hiyo. Naachilia nguvu zako Bwana Yesu, damu yako Yesu, na moto wa Roho Mtakatifu. Kila viumbe vinavyotembea kwa tumbo, uchawi huu, majini, katika jina la Yesu ali hai. Ng'oka! Toka uachilie tumbo lake. The mighty name of Jesus. Kama tuna nguvu za Mungu aliye hai. Kama tuna nguvu za Mungu aliye hai. Kama tuna nguvu za Mungu aliye hai. Toka, toka. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu. The mighty name of Jesus. Enda. Mleta hapa madhabahu. Bwana Yesu, naachilia uponyaji kwa mtoto huyu. Pokea uponyaji tumbo katika jina la Yesu aliye hai. Nafungua in the name of Jesus, I set you free. Nakamata kila falme zote za giza. Yeyuka ewe magonjwa kwa mwili huu. Katika jina la Yesu aliye hai. Ng'oka. Ng'oka. Toka kwa mwili huu. Toka kwa mwili huu. Kufa, sumu zako zikufe zote. Katika jina la Yesu aliye hai. Zikufe. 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 Zikufe hizo sumu zako. Zikufe zote. Zikufe zote. Zikufe. Zikufe. Damu itakasike. Mishipa itakasike. Ng'oka. Achilia mwili wake saa hii. Achilia mwili wake. Achilia mwili wake. Achilia mwili wake. Achilia mwili wake. 1 2 3 4 5 6 7. Uishi, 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 uishi. Sumu zikufe. Kila mambo yasiyokuwa ya mbingu, magonjwa, jipu, sukari, kila ugonjwa ndani ya mwili huu, pressure, ulcers, in the mighty name of Jesus. Chini na watisha chini ya miguu katika jina la Yesu ali hai. Chini, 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 kwa jina moja tu lenye uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu. Kuanzia leo naachilia nguvu za Bwana na kusanya kila magonjwa yote katika jina la Yesu aliye hai. In Jesus mighty name. Mweke mkono kwa tumbo. In the mighty name of Jesus, I command the healing now. Pokea uponyaji. In the name of Jesus, I set you free. Nani mwingine? Nishakuombea tayari? Bo. Nani mwingine sijamhudumia? Yesu. Nyanya una nini? Kohozi. Anza lini? Mchana. Za usiku. Sawa. Nawe? Eh? Kifua kina shida. Ilikuanza lini? Songea. Ilikuanza lini? Ilikuanza lini? Inua mikono yako juu. Sawa, inua mikono yako juu, funga macho yako. Inua hii mikono yako juu hivi. Bwana Yesu, naachilia uponyaji kwa kifua katika jina la Yesu mwana wa Daudi aliye hai. Kifua hiki kitakasike in the mighty name of Jesus. I command the permanent healing in the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji. Kila uchawi wote na uvunja vunja kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. I set you free in Jesus mighty name. Bwana Yesu, navunja kila aina ya kukohoa kusikokuwa kwa kawaida na kuvunja kwa damu ya Yesu aliye hai. I set you free. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Aminini Mungu. I command you demon spirit to lose her body now. Toka! Toa rasilimali zako kwa tumbo yake uende kuzimu mara moja. Toka! Inua mikono yako juu nende. Inua mikono yako juu nende. Inua. Inua. Inua.
Mwekee mkono kwa tumbo huyu. Naachilia uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Napoteza kila vitu zinazotembea kwa tumbo hili in the mighty name of Jesus. Toka! 1, the mighty name of Jesus. Nakusanya vyote. 2, nakusanya. 3, nakusanya. 4, nakusanya. 5, nakusanya. 6, 7, in Jesus mighty name. Umeenda. Amka. Katika jina la Yesu aishie na kutawala. Bwana Yesu, kila roho inayoachilia machungu na majuto na mateso ndani ya maisha ya mwana huyu, ninawakamata popote mlipo. Nawakamata popote mlipo. Achilieni maisha ya huyu mtu. Achilieni maisha yake. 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 Achilia maisha yake. Mkono wa Mungu juu yako. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Toa rasilimali zako kwa maisha yake. Ngoa. Ngoa. Ngoa kila kitu. Kabla ning'oe kwa lazima. Ngoa, ngoa. Toa kila kitu. Kila uchawi wako uliotupa ndani ya maisha ya mwana huyu. Beba na mizigo yako uende nayo kuzimu. Musafishe na uenende. Musafishe. Musafishe na umwachilie.
Asante Mungu.
Ulifukuza mpaka amani kwa maisha yake na mhangaisha mawazo na akili na roho katika jina la Yesu aliye hai.
Ninavunja kila zote za giza, kila vyakula vya kimapepo na ninakamata we shetani katika jina la Yesu.
Narudisha kila kitu ambacho ulimuibia. Nakirudisha. Nakirudisha.
Ninavunja katika jina la Yesu kila vyakula vya kimapepo, kila vyakula vya kimapepo vitolewe, vyakula vya kimapepo vitolewe.
Nakirudisha. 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 Nakirudisha katika jina la Yesu aliye hai. Regeshewa.
Kila mara anawenda mtoto nayakamata kwa amri ninavunja kila ufalme wa giza, kila
Regeshewa mali zako. Regeshewa hali zako. Regeshewa maisha yako. Nyota yako irudi, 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 irudi.
vunja katika
Popote kwenye lizikwa ing'oke, chupa ipasuke, bari ipasuliwe, nyota irudi.
takasika, takasika, toka ulipo,
Ikiwa iko na mtu maishani mwake anayetumia, ng'oka huko, rudi.
katika regeshewa afya yako, regeshewa hamu ya kula na alika damu ya Yesu Kristo Kalvari ikakutakasa, ikakutakasa, ikakuweke huru.
Pewa nyota yako. Pewa, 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 pewa. Yes.
Damu ya Yesu Kalvari ikakuweke huru, ikakuweke huru,
In the name of Jesus. I set your life free.
ikakuweke huru katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Regeshewa
Pokea uzima.
mahali kivuli chako kiliwekwa na jina lako.
I command the peace to be upon your life now.
Nimetuma moto wa damu ya Yesu kwa manyumba ganga, nimetuma moto kwa hiyo nyumba, nimetuma moto wa damu ya Yesu.
Amani. Amani. Amani kwa maisha yako. Amani kwa maisha.
Naregesha naregesha uhai wako, ninaregesha afya yako katika jina la Yesu.
Amani kwa maisha. Ewe uliyetoweka na kutoa amani, irudi hiyo amani. Amani, amani irudi, amani irudi, amani irudi.
Kuanzia sasa pokea uzima
Huu uchungu na ung'oa wote. Huu uchungu na ung'oa katika jina la Yesu aliye hai. Bye bye.
na chochote utakachokitumia ninakitakasa kwa damu ya Yesu ikakupe afya.
Enda ewe roho ya mateso na majuto na uchungu. Enda, enda. Enda uachilie maisha yako. Bye bye. Haya, enda, enda, achilia maisha yako. Huu uchungu na mateso ng'oa. Ng'oa kila kitu. Chungu, machozi. Nje. Aliyekutupa upenye hapa mregelee yeye. Katabishe maisha yake. Mrudie yeye katika jina la Yesu. Enda.
Ikavunje kile mikataba ya wachawi na waganga katika jina la Yesu.
Enda. Kwaheri katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Naalika damu ikalete uzima, uponyaji, ikatakase boma, ikatakase familia yako, ikalete uzima in Jesus.
Bye bye. In the mighty name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Pokea amani yako, furaha, upendo na maisha itatolewa na mbingu aliye hai. In the name of Jesus, I set you free in Jesus name. Amka, umerejeshewa amani yako. I set you free. The blood of Jesus and the fire of the Holy Spirit. Ng'oka na mapema wewe kabla nikukusanye. Ng'oka na mapema. Vingirishwa, vingirishwa na nguvu za Mungu wenende. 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 Enda, enda, enda. Inua mikono yako nende. Kuna makao hapa. Ng'oka jini. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Na kuchinja na moto wa Roho Mtakatifu.
Mwisho. Achilieni mikono. In the name of Jesus, I set you free. In Jesus' name. Amka. Oh, kuna mwingine. Pia wewe enda. Enda pia wewe. Enda. Enda. Enda pia wewe. Bakishia. Oh. Ninawakusanya na mizizi yake. 1, the mighty name of Jesus. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwachilie na mikono. Hivyo ninakukusanya kwa maisha yake na kila mahali kwenye umeshika, ninakukusanya kwa nguvu za Mungu. Ti karama na kipawa. The mighty name of Jesus. Jini, ninakukusanya kwa nguvu za Bwana aliye hai. Hauna uwezo wala mamlaka. Elimu zako nazitisha chini ya miguu yangu, chini ya nguvu za madhabahu hii. 1, 2, 3, kwa lazima. 4, hii ni lazima. Malaika wa Bwana. 5, hii ni lazima, ni amri, haina hata mipaka. 5, the mighty name of Jesus. 6, the mighty name of Jesus. 7, in Jesus' mighty name, I set you free. Amka na miguu yako. In the name of Jesus. Njoo. Nani? Kifua. Tangu lini? Wiki imeisha. Umemeza dawa? Eh? Bado kinakuuma. Sogea. Na mikono yako juu. Funga macho yako. Bwana Yesu, naachilia uponyaji wa kifua hiki katika jina la Yesu aliye hai. Ponywa. Ponywa. Ponywa katika jina la Yesu. Ponywa katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. I set you free in Jesus name. Amen. Tuamini.